Kwa tukifanya kikao na masheha wa wilaya zote tatu za mjini, Magharibi A, Magharibi B na mjini. Lengo ni nini? Lengo kwanza ni kuwapa elimu na wao wakatoa elimu. Tunaanza zoezi la kukusanya kodi ya majengo. Tumewaeleza faida za kukusanya kodi ya majengo, ni kuboresha majengo yenyewe kwa maana ya miundombinu, maji, taka, udhibiti wake ndani ya majengo. Lakini la pili tumewaeleza ni kina nani wanalipa na kina nani hawalipi. Kwa Zanzibar mwaka huu wote wenye majengo ya makazi hawalipi kodi ya majengo. Wenye majengo ya makazi ya ghorofa watachangia shilingi 10,000 kwa mwaka, ambayo ni sawasawa na shilingi 830 kwa mwezi. Tumewaomba hilo wakawaeleze. Lakini la pili, wale wanaofanya biashara kwenye majengo yao, wao watatuchangia 50,000 kwa jengo, ambayo ni sawasawa na shilingi 4,200 kwa mwezi. Hizo huo ndo ufafanuzi mkubwa ambao umetolewa hapa na kuwaomba waende wakawaeleze. Sasa wapo waliosamehewa kutozwa kodi za majengo, zikiwemo majengo ya nyumba za ibada, hao wamesamehewa, zikiwemo shule, maofisi ya diplomat, lakini hata wengine ambao ni watu wazima wanaishi kwa pension. Kuna utaratibu ambao tumeuweka, wataandika barua na ikithibitika kwamba hawana uwezo watasamehewa kulipa kodi ya majengo.
Masheha ndio watu ambao wako na wananchi na wao ndio ambao wanayafahamu majengo yalipo. Kwa hiyo tulilazimika lazima tukutane nao ili tuwaelezee ni nini hasa madhumuni ya hii kodi na kipi kinachostahiki. Lengo ni nini? Moja, kuwafahamisha wao ili vijana wetu watapokwenda wasije wakawa wamekwenda katika eneo bila masheha kujua. Tunafahamu changamoto ambazo zinajitokeza, tuna hiyo experience ya mambo mbalimbali ambayo yanajitokeza.
Tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.